Miaka miwili mitatu tulikuwa tunashinda taji kwa ajili wenzetu walikuwa hawajajipanga. Kwa hiyo tumeanza kulalamika bado. Kwanza tumeanza kuona kwamba timu haifanyi vizuri. Sio kwamba timu haifanyi vizuri. Azam vile vile kabla ya miaka miwili mitatu walikuwa sio timu ya Azam ilivyo sasa. Azam naye wameongeza wachezaji, wamekaa, wamejipanga. Na kama sisi timu yetu imefanya vibaya, sisi ni nafasi ya pili, lakini tumeshindwa kwenye magoli tu. Kwa hiyo ina maana timu yetu ni nzuri vile vile. Kwa hiyo tusiwe tunarukia tu kwamba timu yetu haifai, wachezaji hawafai. Bado sisi tunaweza tukajihesabu kama wa pili tu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba tuangalie kweli, inawezekana kwamba kuna matatizo kwenye uongozi, lakini ni muhimu na ni busara wakati tuna matatizo tuanze kuitatua matatizo kiustaarabu kuliko kuleta fujo. Sasa hivi naona kila mtu anazungumza, sijui huyu aondoke, huyu aondoke. Kuondoa huondoi tatizo. Saa nyingine kwa kumuondoa mtu unaweza ukazidisha matatizo. Kujenga inachukua muda, lakini kubomoa inachukua dakika tu. Kwa hiyo wanasimba, wanachama, naomba tukae tuangalie namna ya kunusuru timu yetu, otherwise timu yetu itakuwa nyanga nyanga na wachezaji hawatapenda kuja kusajiliwa na Simba kwa ajili kutakuwa na vurugu. Kwa hiyo nawaomba sana kwamba tukae tuangalie. Wanachama wanaona kweli, nakubaliana nao kwamba kuna wachezaji ambaye wanasajiliwa alafu hawaonekani kama ni wazuri, lakini mjue kwamba kama viongozi wanakubali kwamba Mo alikuwa anatoa pesa za kusajili, basi anataka kutoa pesa zake zifanyie kazi, sio unamsajili mchezaji alafu baada ya miezi mitatu unaambia mchezaji hafai. Yule mchezaji hawezi kuja hapa bila kulipwa. Na nyinyi wote mnajua kwamba siku hizi usipomlipa mchezaji haki yake anaenda kukushtaki FIFA, alafu wewe unakatazwa kutokusajili mpaka uwe umelipa madeni za watu. Sasa sidhani kwamba mtu yoyote angekuwa upande wa Mo angekubali kwamba atoe pesa alafu baada ya miezi mitatu mchezaji hachezi alafu awe anaingia kwenye gharama. Tuwe makini namna kusajili. Kuna wengine wako kwenye bodi wanaweza katathmini wenyewe kwamba nimetoa mchango wangu, imefika mahala sasa nimwachie mwenzangu, anaweza, lakini kwa hiari yake, sio kwa shinikizo. Tukianza kuleta vitu vya kushinikiza tutakuwa tunaibomoa. Kwa hiyo naomba sana wapenzi, watu wa bodi, tukae tuelewane. Mambo mengine sio ya kuzungumza hadharani. Mambo kaa tu kwenye kikao na kujaribu kuangalia na wapenzi wa Yanga wana matatizo ya Simba, nyinyi mnafurahia, maanake yakisha ya Simba yatahamia kwenu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tuwe tunaangalia namna kuweza, na kila siku usemi wangu ni huo huo kwamba bila kuwa na Simba imara Yanga hawezi kuwa imara, na bila kuwa na Yanga imara Simba hawezi kuwa imara. Unajua kama asingekuja Mo kwenye Simba, na kabla yake hata wakati nilipokuja mimi nisingekuja kuisaidia Simba, marehemu Gulamali asingeingia Yanga, asingeingia Manji Yanga, basi Mo asingeingia Simba. Hivyo hivyo Mo yuko sasa hivi, ndio maana Ghalib akaamua kuingia. Kwa hiyo mmoja akitoka mwingine vile vile atapungukiwa na nguvu ya kuweza kusaidia. Tunaelewa kwamba mpira inahitaji pesa, inahitaji uongozi vile vile. Sasa kama mtu mwingine anashindwa kuongoza, kuongoza ni kipaji. Huwezi kila mtu akawa anaweza kuongoza. Kwa mtu akiona kwamba nimefika mahala nashindwa, basi labda anaomba msaada Au anasema nilipofikisha naomba mwingine aweze akafikisha mbali zaidi. Kwa hiyo naomba tu tena kwamba wapenzi, viongozi, wazee wa Simba wakae waangalie namna ya kuikabili hali ambayo inapita sasa hivi. Iitishwe mkutano mkuu. Lakini kwa ajili sasa hivi watu wana jazba, huo mkutano inaweza kuwa ikaleta vurugu. Mara nyingi sana mkutano inaitwa wakati timu huwa inafanya vizuri. Lakini timu inapofanya, mimi siona kama inafanya vibaya, lakini kama nafikiria kwamba inafanya vibaya, basi kutakuwa na maneno ambayo hayaleti tija na inaleta vurugu zaidi. Kuhusu Try Again, mimi naona kwamba anaweza akaendelea wakati huu, lakini akaiweka timu sawa sawa, baadaye akiona kwamba mzigo umekuwa mkubwa, anaweza akaamua kung'atuka na kumpisha mtu mwingine. Lakini sasa hivi nilikuwa naona tu kwake yeye kubakia na kuleta umoja kwenye timu.
Mstaafu, mimi na swali.
Naam.
Miongoni mwa vitu vinavyopigiwa kelele na wajumbe wa bodi ambao walitoka juzi kuzungumza, wakasema walimuomba mwekezaji wakutana naye zaidi ya mara 7, lakini mwekezaji amekuwa hawapi ushirikiano, kwa maana hajakubali kukutana nao kwa zaidi ya mara 7, kwa maana ya Mohamed Dewji. Labda umepata nafasi ya kuzungumza na Mo Dewji kujua labda shida ni nini?
Kwa kweli mimi sijazungumza naye na wala sijui kwamba wanachama walimuomba mara 7 kukutana, lakini ni vizuri, sio mpaka uombwe kukutana. Unaweza kaamua tu siku yote ukaita wanachama ukazungumza nao na mkawa mnaelewana, lakini mimi hilo sijui. Tumekuwa na tatizo moja, mtakumbuka kabla ya miaka 2 Yanga walikuwa hawafanyi vizuri, na fujo zilianza, wakaanza watu kusema oh, sisi tumezalilishwa, tunaambiwa tunakula muhogo na maji. Sasa ilileta vurugu, lakini nilijaribu kuwapoza wapenzi wa Yanga kwa kuwaambia bwana, msiwe mnaleta vurugu. Bahati nzuri Yanga walipoenda wakashinda ile mechi moja tu walioshinda, basi wakafika mpaka fainali kwenye kombe la CAF mwaka jana. Kwa hiyo na hiyo vurugu yote ikaisha. Kwa hiyo tusiwe tunalalamika kila siku kwa kuona nyumba ya jirani ni nzuri kuliko ya kwako. Ukilalamika utaumia. Sasa kinachotakiwa na wewe uanze kujenga nyumba yako iwe inalingana na nyumba ya jirani. Kwa hiyo tusiwe tunalalamika tu. 90% ya wapenzi wanalalamika kwa ajili Yanga wanafanya vizuri, sio kwamba Simba inafanya vibaya. Kwa hiyo tusiwe tukavunja nyumba yetu kwa kuona kwamba nyumba ya jirani inapendeza. Kinachotakiwa ni kuiboresha na kuikarabati nyumba yako ili ifanane na la mwenzako. Hii usajili nimesema kwamba wanasajili, alafu baada ya miezi 3 wanaacha, alafu wanangojea dirisha ndogo wasajili. Kama sikosei, kwenye miaka 2 Simba wameweza kusajili wachezaji zaidi ya 20, lakini wanatumia 4 5. Unaona? Na mjue vile vile kwamba tumewapata kocha kila miezi 6 tunabadilisha kocha. Ukiangalia timu ambaye inakaa vizuri inakuwa na kocha anakaa muda mrefu. Unaona? Ukichukua timu zetu za Ulaya za wenzetu utamkuta Ferguson kakaa miaka 20. Arsene Wenger kakaa miaka 20. Hapa wenzetu wa Yanga wamekaa na kocha Nabi kwa miaka 2. Wamekaa na Gamondi miaka 2. Sasa kocha ndio anaweza kukwambia kwamba mchezaji gani anafaa, mchezaji gani hafai. Lakini tukianza kuingilia kazi ya wapishi, basi tutaunguza chakula au tutaipika ikiwa haijaiva. Kwa hiyo nasema tu tuwe makini zaidi namna kuweza kusajili, na haina maana kusajili wachezaji 30. Mwaka jana nilisema vile vile haina haja kusajili wachezaji 30. Unasajili wachezaji 24 kila nafasi unasajili wachezaji wawili, alafu unaachia wanashindana wenyewe, mmoja akizembea mwenzake anachukua nafasi yake. Lakini ukiwa na rundo la wachezaji Basi badala ya kupata discipline unaanza kupata vurugu. Unaona, kwa hiyo nakubaliana kwamba kumekuwa na shida kwenye upande wa kocha na upande wa ya wachezaji, lakini kitu moja nataka muelewe vile vile, mchezaji unamchukua sio kwenye mwezi mmoja au miezi miwili ata perform alivyokuwa ana perform kwenye timu yake. Mfano mdogo tuchukue Feitoto. Feitoto alipotoka Yanga alikuwa anashindana na nani? Na Aziz Ki. Alikuwa ni mchezaji wa kutegemewa sana, lakini aliposajiliwa Azam miezi 6 hakuonekana kwamba ni mchezaji, alikuwa anaonekana kama ni mchezaji wa kawaida tu. Kwenye mechi hizi za mwisho, mechi 4-5, ndio Feitoto ameonekana kwamba ameanza kurudi kwenye kiwango chake. Kwa hiyo mjue mchezaji yote anapotoka kwenye timu yake, sio kama ni spare tukishafunga kwenye gari basi inatembea. Inamchukua muda mpaka aanze kuzoeana na kocha, aanze kuzoeana na mfumo wa mpira, aanze kuzoeana na wachezaji wenzake, inachukua muda. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wawe na watulivu, kwamba mfano nimewapa hai kwamba mchezaji anapobadilisha timu sio kwamba ataenda kuperform vile vile alivyokuwa ana perform kwenye timu yake. Kwa hiyo tuwe na subra, tuangalie namna kuweza bora kumpata wachezaji wawili wenye bei kubwa kuliko kupata wachezaji watano wenye bei ya wastani. Kwa hiyo unagharimia mara moja, basi unamaliza matatizo. Lakini tunaanza kupata wachezaji wengi labda kwa ajili ya kuwa na fungu ndogo ya kusajili. Lakini naomba kwamba tuwe tunaangalia namna ya kuweza kupata wachezaji bora hata kwa bei kubwa. Kila kitu ina wakati wake. Kwenye ujana wangu nikaitumikia Simba, nikapata mafanikio, nikafika mahali niache endelee na timu. Si lazima nikae kwenye bodi, lakini mimi ni mjumbe wa kuwashauri viongozi. Naweza kuendelea kuwashauri. Siku labda nilikuwa niko mbali na uongozi, lakini nitajitahidi niwe karibu nao ili tuweze tukatatua hii Simba. Sio ya mtu mmoja, Simba ya wote. Wasione viongozi kwamba wao Simba ikifanya vibaya wanatukana wao. Hata sisi ambayo tulishawahi kuwa viongozi, na sisi tunaumia, na sisi vile vile tunapata maneno mazito kutoka kwa wapinzani wetu. Kwa hiyo inamuuma kila mtu. Makosa labda yamefanyika huku siku za nyuma, lakini kwa timu wanavyoiona timu sasa hivi karibu imekamilika tu. Hakuna mapengo mengi sana. Wachezaji bado hawajazoeana. Ukimwona mchezaji anaanza kurudi, ukimchukua huyo mchezaji Fredi, alipokuja alikuwa hachezi alivyokuwa anacheza sasa, lakini kila anapokaa anaendelea kuwa mzuri. Kwa hiyo tuachie wachezaji nafasi ya kuweza kuonesha vipaji vyao. Kitu kimoja napenda niwaambie kwamba tunamwona mchezaji wa kizalendo kama mchezaji huyu anacheza winga anaitwa nani? Nani? Anachezea wimba na?
Chesami. Chesami.
Okay. Huyo mchezaji amekaa kwenye Simba miaka 3, lakini alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Lakini unapokaa mahala unajenga na mahaba vile vile. Sasa anapocheza mnaona wazi kabisa kwamba anacheza kwa jihadi na kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi bado naendelea, tunaweza tukasajili wachezaji wa nje, lakini tuwe tunapata chipukizi ambayo baadaye watakuja kuchukua nafasi ya hawa wachezaji. Kwa hiyo rai ya pili, na hiyo ya kwanza nilikwambia kwamba mimi siwezi nikaingilia kwenye nini? Kwenye kusajili, lakini mimi naweza nikatoa ushauri tu, lakini mtu akitaka atachukua ushauri, asipotaka ataiacha. Mimi ningeambia tu wawe watulivu, ingawa kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kwenye vyombo vya habari, Lakini wajue kwamba kwa kuzungumza, saa nyingine unazungumza jambo zuri, saa nyingine inaleta matatizo kwenye klabu. Kwa hiyo tusubiri na tuwaombe viongozi baada ya kuunganika na kuleta umoja kwenye klabu, wanaweza wakaitisha mkutano na kuongea na nani? Na wanachama na wapenzi, kuliko kukaa kimya. Kukaa kimya haisaidii, lakini maliza tatizo lako, alafu unasema kwamba na tumekuja na hivi, tumerekebisha hapa na hapa, tunaomba tuendelee tupate muda, baadaye tutaangalia kwamba tunaweza tukawaachia wengine wanaweza wakaendelea na uongozi, lakini si vizuri kukaa kimya na kuto kurekebisha. Jambo likiharibika basi linatakiwa kurekebishwa, sio